Kudadadeki. Hapa kweli tusilale wanangu. Na kama ikitokea tumelala, basi tumelaliwa. Tusilale wanangu. Hili sio game tena.
Tunaelewa, lakini tunaelewa.
Jamani, mimi siwezi kuvumilia mpaka hiyo saa 8. Macho yanajifumba yenyewe.
Usilale.
Alafu sijui kama mnaona kama mimi yani humu ndani toka alivyotuambia mambo ya muda, kifupi muda hauendi kabisa. Angalia kama pale toka imetimu saa 6 si na dakika kadhaa hadi sasa hivi inaandika ni saa 7 na dakika 3. Ni kitu ambacho kinanishangaza. Ni vile tu nilishindwa kuongea, ila humu ndani muda hauendi kabisa. Na tena kama umeahidi tutatoka humu ndani ya siku 5, basi inawezekana ikawa ni mwaka. Kama muda tu hauendi, je, siku zitatembea?
Afu kweli mimi mwenyewe hili swala nililihisi mapema, na ndio maana hata mlivyoanzisha mchezo wa kucheza karata hapo sikutaka kushiriki kabisa, sababu ya mambo kama haya. Muda wenyewe hauendi kabisa jamani, mimi nimechoka.
Hey guys, mimi nina wazo. Mnaonaje tukacheza mchezo mmoja wa kutiana makofi? Yaani mbata, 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 mbata na kupiga na nipiga. Kwa sababu tumeshacheza michezo mingi sana. Tumecheza hadi michezo ya karata na wenyewe walituchezea michezo. Kwa hiyo wakituchezea michezo na sisi tunawaletea michezo. Kwa hiyo michezo juu ya michezo tunatiana mbata. Kwa sababu huwezi kulala ukiwa na maumivu. Maana ikutia mbata hulali.
Wazo zuri. Nitapigana na wewe.
Ngoja nikufundishe kitu. Imani ni baina ya mambo yatarajiwayo au ni kuamini kwa moyo wote. Mimi siamini kupitia kupigana. Afu isitoshe mimi ni mtumishi wa Mungu. Siwezi kupigana na yeyote.
Wafasa, nikikutazama inaonekana tu kwamba una shida na hela na familia yako haiko sawa, lakini usiwaze, na mimi nina shida vile vile, kwa hiyo nitapigana na wewe.
Umeona eh? Hapo usingizi unakata kabisa, ulale. Kweli hapo usingizi umenikata kabisa. Silali.
Hapo ulali, unaona?
Afu mtoto wewe, kila mchezo upo. Kwenye kamari umecheza. Sasa kupigana vibao unataka. Mbona ukatai kitu wewe? Haya poa, nipige. Nipige?
Umegoma.
Umegoma? Nipige sasa.
Unagoma.
Wewe mwigizaji? Mimi ndakuwasha ujue.
Kweli.
Hicho unakataa. Hebu nipige kibao hicho.
Uendi.
Sio uendi.
Mimi sijakupiga.
Hujanipiga?
Kweli mimi sijakupiga.
Hujanipiga?
Sijakupiga.
Sawa, hujanipiga eh?
Sasa subiri na wewe nikuoneshe.
Hiyo michezo mimi ndo napenda hiyo. Hujanipiga eh? Ngoja nikuonyeshe na mwenyewe kama sijakupiga.
Sasa mbona umepiga kibao kikubwa kiasi hicho?
Oya, mwenyewe nataka ni enjoy mchezo mzee. Yaani mwenyewe nataka nikupige kibao nijue nimepiga. Oya wewe tega.
Ee Imanueli, hata wewe ulipigwa kulia ukageuza kushoto.
Niacheni jamani. Jehova. Jehova, Jehova, mbona unaniacha?
Jamani, kwa mnaniumiza mimi mtoto wa mwenzenu sijazoea kupigwa.
Mapigo gani haya? Oh, nipiga mapigo.
Ejo mwe. Tanzania nzima.
Afadhali, afadhali, afadhali. Mungu asante. Mungu asante. Mungu asante. Jehova asante.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Lifanyikalo duniani lifanyike na mbinguni. Kama uliweza kumpitisha Imanueli kwenye majaribu makubwa, hili kwako ni jepesi sana. Usingizi ondoka kwa jina la Yesu. Usingizi, usingizi toka, usingizi, usingizi.
Sasa kwa mfano ningeshinda hiyo milioni 20, nikishinda na mkeka wangu 500,000, ningekuwa na milioni 20 500,000. Da.
Oya, tulieni basi. Dakika zenyewe zimebaki dakika 5 pale. Hebu tuvumilie basi.
Nani kazima taa?
Haleluya, Bwana wa majeshi. Tazama sasa, nimevuka kikwazo. Ole yule amjaribuye, hongera yule ashindaye.
Hongereni sana kwa wote mlioweza kufanikiwa kufika muda huu saa 8:30 usiku. Jengo namba 13 linatoa pongezi. Hivyo, kutakuwa na muda maalum wa kupumzika, na washiriki wote mtatakiwa kupumzika muda usiozidi lisali moja. Mtalala mpaka saa 9:30. Kisha baada ya muda huo mtapaswa kuwa macho kwa ajili ya kusikiliza maelezo maalum kuelekea kuitafuta asubuhi yetu ya usiku wa kwanza katika shindano. Asante na niwatakie mapumziko mema.
Oya, oya, oya. Kanini haka?
Samahani brother, bahati mbaya nilikuwa na haraka.
Angalia mwanangu, sio na mbele ya mwanaume bwana. Vipi mjomba? Kumbe una usingizi sana au? Acha mambo yako haya.
Nyo. Hey, shi. Tena unikome wewe. Hey, mimi mzima sio kaniharibu na mimi. Ishimone huyu Chachi boy, unamwona huyu? Sio kanifundisha tabia mbaya, mama alinikataza tabia za hivi. Ishi.
Amelaaniwa mwanadamu yeyote amtegemeaye mwanadamu.
Amina. Haleluya.
Rafiki yangu Feti, hivi ikitokea umeshinda hizi milioni 20 utafanyia nini?
Kusema kweli, ikitokea nimeshinda hizi pesa, kitu cha kwanza ambacho nafikiria kwenye akili yangu ni kulipa ada. Nitakarabati nyumba yetu ya kijijini. Pia nitamnunulia babangu baiskeli. Nitampatia mamangu mtaji ili aendeleze biashara yake ya kuuza pombe.
Ni wazo zuri, lakini kama unayo mawazo inakupasa ulale, maana muda umetolewa ni lisali moja, inabidi ulale. Nashangaa bado uko macho mpaka sasa.
Na usingizi sasa, macho yenyewe makavu pa, wala hata siwezi kulala.
Nilijua ni mimi tu ambaye sina usingizi, kumbe hadi wewe.
Ndo hapo sasa najiuliza sana, ule usingizi ambao ulikuwa unanitinga, ulikuwa unanipa wakati mgumu, sijui hata umeelekea wapi.
Ngoja mimi niendelee kuutafuta, huenda unaweza ukaja.
Ngoja tulale, maana tuna muda mchache sana kupumzika.
Uliniambia unaitwa Makambako, lakini ni vema nikakuita Maka. Hiyo inamaanisha vema sana. Nitaka nikushauri tu kitu kimoja. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni mbunifu wa kesho. Pale wengine ambapo wataogopa, basi wewe simama imara. Alafu wanakwambia ushindi hauji kwa bahati. Ushindi unakuja kwa jasho, machozi na moyo wa kupambana. Leo ni vita, kesho ni ushindi. Hivyo mimi naona Hakuna haja ya wewe kusalimu amri, na kila mtihani ambao unahisi kwako ni mgumu huwa ni mrahisi kwa yule ambaye anapambana kwa moyo wa dhati.
We baba wewe, nakwambia ukome na ukomae, usijifanye unanijua, umesikia? La kwako limekushuka, ya wenzako usiyafuatilie. Tena nisikilize kwa makini. Na kama unaletea hizo pigo zako za kilokole lokole, kaka, hizo mimi sizielewi. Huyo Stefano unayemuongelea ungemleta hapa wakati tunapitia matatizo yote, tusingeyapitia. Unaonekana kijana mstaarabu sana, lakini kumbe zamwamu. Mfuate yule mwenzako muongeaji. Anajifanya anamiliki hili kundi lote wakati kila mtu ametoka makwao kuja kutafuta riziki. Au kama unashindwa, kaa kama huyo mzee yatima. Unanielewa? Cha msingi hapa kilichonileta ni pesa ili mambo yangu yakae poa. Unanielewa babu eh?
Oh, wanangu, sio kama hivyo. Tumeambiwa tulale, mbona hamtaki kulala, hamtaki kusikia? Ni watu gani msiosikia? Muda wenyewe ni mchache huu uliobakia. Mbona hamtaki kusikia wanangu? Ona muda mwingi hatujalala. Tumpata nafasi ya kulala, hatutaki kulala. Vipi sasa? Tutulie bana. Watu wakubwa nyinyi. Hello?
E Bwana, mtu ni kitu gani hata aliyepotea mrudishe kundini? E Bwana, mtu ni kitu gani hata umujue, na binadamu hata umuangalie. Hawashauriki hao.
Hapo Church Boy vipi wewe? Wewe unaimba imba nyimbo zako hizo. Si uimbe hata moyoni moyoni basi. Tuliambiwa tusilale, mlikuwa mnang'ang'ania kulala. Sasa tunaambiwa tulale ndio hamtaki kulala, mnaanza kutuimbia. Oya, nitakumind mwanangu. Maisha kweli nitakumind. Kama unashindwa kulala basi pumzika mwanangu. Kuna watu wanataka kulala, watu wanashindwa kulala, watu wote wanashindwa kulala kwa sababu yako. Wewe mshamba nini wewe? Oya, wewe hajatoka ni?
E Bwana, njoo ukae mahali hapa patakatifu.
Natamani ila wewe bwana tabia mbaya wewe.
Kwani awali uliketi wapi? Si ni hapa?
Sema isiwe kesi. Ukinishika shavu tena utanijua kama mimi nani.
Anko, eti mimi usingizi sipati.
Sina kumbukumbu vizuri kama mimi na wewe tunatoka kwenye familia moja.